Mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa kwa Mange Kimambi zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuja na kueleza kwamba kumbe bwana huyu mume wa Diva the Boss ni wale maganga, ni wale waganga wa matapeli. Hana kipaji hicho kwa sababu kipaji hicho kilikuwa
Babake mzazi.
kwa babake mzazi, na unaambiwa kwamba huyu mganga au huyu mume wa Diva huyu yeye bwana alichokuwa anakitafuta ni kutafuta star ambaye atampa promo katika mishemishe zake na ili pia na yeye awe star.
Na wewe star pia.
Sasa unaambiwa kwamba mwanzo kabisa as the first time alimfuata Wema Sepetu na akawa amemwambia kwamba bwana waende mikoani, wazunguke mikoani huko ili jamaa atoe promo kwa watu na nini, lakini Wema Sepetu akasema basi utanipatia malipo ya milioni 3.
Sawa. Okay. Sawa.
Lakini ile milioni 3 huyu mume wa Diva the Boss akasema mimi sina. So akachange gear baada ya kumwomba Wema akakataa, akasema mpaka malipo. Ikabidi jamaa amwambie mimi nakupenda kimapenzi na nataka nikuoe, nataka nikuweke uwe mke wangu kabisa wa ndoa.
Nataka nikuweke uwe mke wangu. Sawa.
Lakini Wema Sepetu akakataa, akasema hapana. Unaona, sasa jamaa baada ya kuona kwamba Wema Sepetu anazingua, hataki vyote vyote, basi ndo akamdaka Diva the Boss.
Sawa.
Ndio maana sasa hata ndoa yake kidogo design kama ilikuwa ni ya wiki mbili tu, kila kitu yani kutongozana na ndoa na pete na kila kitu yani ndani ya wiki mbili.
Chap chap. Okay.
Kwa Mange Kimambi anasema kwamba huyu jamaa alikuwa anatafutaga star toka zamani ili amsaidie katika kazi zake, lakini yeye binafsi pale alipo ni mtu ambaye si mtafutaji wa pesa, ni mtu wa kulelewa. Kwa anaambiwa kwamba hata wale wanawake wake wawili design kama mke wa kwanza yule alimwacha kwa sababu yeye ndo alikuwa hana chochote, hana kitu, ila mwanaume ndo alikuwa anatakiwa participate kama mume.
Sawa.
Kwa hiyo huyu jamaa akaona uongo akampiga chini. Yule mwanamke wake wa pili sasa hivi ndo yuko naye kwa sababu yeye ndo anamlea.
Sawa.
Kwa akaona yes, wacha nikae hapa hapa. Kwa hiyo ndio maana sasa Diva the Boss aliambiwa ni mke wa pili, lakini kumbe Mange Kimambi anasema ni Diva the Boss ni mke wa tatu.
Sawa. Mke wa tatu.
Kwa sababu kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa ameshamuoa ambaye ameshamtelekeza yeye pamoja na mtoto wake.
Sawa.
Kwa hiyo yuko na mwanamke ambaye anamlea. Kwa hiyo anasema kwamba hata Diva the Boss asipokuwa makini, mshahara wake wote manake atakuwa unaishia kwa mwamba kwa ajili ya kumlea.
Utakuwa unaishia kwa mwamba. Sawa. Kwa mshikaji hana pesa kulingana na Mange Kimambi, hana pesa, hajiwezi kiuchumi.
Ni maneno mengi.
Mawe jana nikasikia kuna mtu au jamaa anaongea sana, yani kiasi kwamba anaweza kumtongoza hata mwanaume akakubali. Hapa kamtole anaweza kumbuka jamaa anaweza kumtongoza Pifa Kimajani akakubali.
Na niwe nani wa Diva?
Nikasema tu mna utani.
Umeingia saa kwamba jamani jamani, my partner kumbe ndo alizaa na huyu kaka. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Diva umeingia cha kiume. Kwa sababu kwamba usimharibie ugali wake, kila mtu avutie kamba kwake. Mange Kimambi, masuala mengine ya kimaisha achana nayo.
Ndio maana nakwambia yani kuna vitu vitakuja vitokee vya moto. Hatari sana. Naiona mbali hii hapo.
Sasa kwamba anasema kwamba amekaa kitapeli mno na Diva the Boss kaingia mkenge, kajua kapata mume, kumbe kapatikana. Wapi wale wa mahari ya milioni 500? Anasema kucheka na cheka nuku na kufa jamani. Kwa sasa kwamba ne karunga ho, kwa mara ya kwanza Wema kakataa mwanaume.
Yeah, nakuta zaidi ya mara moja.
Kwa hiyo hajawahi kutongozwa akakataa.
Kwamba je akakataa kwamba kila mtu anayemtongoza anamkubalia. Mbona mimi hajawahi kunikubalia? Na nishajaribu kurusha verse mambo ya DM wapi huko hadi kwenye comment natongoza, lakini wapi hajawahi kunikubalia. Kwa hiyo
Au wale mtu alikuwa analiona li jamaa lile li PSK.
PSK ilivyo jinsi alivyokuja PSK unakuta pesa alizokuja nazo ni hatari ya mwanzoni.
Kama huyo alimkubalia. Alafu yule jamaa mbona ana maisha?
Na PSK yuko vizuri yule. Kwa hiyo unakuta mchongo alikuja nao tulipoingia nao tu hivyo sasa huyu jamaa ndo anataka wenye pesa sasa. Na huenda Wema alikataa sasa, kama nimekoma milioni 3 huna afu na niambia tena unioe, maana yake nitaishi maisha gani kama milioni 3 huna? Akabidi apige chini. Huenda angepewa milioni 3 chap bila kuuliza. Huenda Wema angekuja akatongoza akakubali. Sasa huyu jamaa ana hela.
Umeingia saa kwamba yani hapa Mange Kimambi kiufupi sio wawili tu. Huyu ni kaoa wanawake wengi sana huyu baba. Washazidi hadi wanne mpaka sasa, na uhakika kabisa mke mkubwa sio huyo. Mke mkuu yuko zake Zanzibar, anaitwa Saira, sio huyu ambaye umesema.
Sasa wake wakubwa wanazidi kuongezeka.
Wanazidi kuongezeka na huyo Sila anakuja sio yeye. Kuna mwingine yupo Tanga anaitwa Sayun. Kwa hiyo yatakuja yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo inaonekana labda wanaachana wale, ukuta si ulimeoa mkafikia tu labda mkakofishana nini, ukapita zako kushoto fresh.
Yeah.
Kwa hiyo yule hata kama hatumhesabu kama ni mke wake, ila alikuwa mke wake washaachana. Kwa mwanamke mwingine.
Wewe sasa kwamba huyo picha ya kwanza na tano sio wa kwanza, wa kwanza yuko huyo secretary wake na ndo alifumaniwa naye na mke wake wa kwanza, na sahihi ndo kamuoa kama mke wa pili.
Watu wanazijua za ndani zaidi.
Kwamba alikuwa ni secretary wake, mke wake akamfumania, akasema okay, sasa mimi namuoa huyu mke wangu.
Sekretari wake. Okay. Hatari. Kwa anaweka ndani.
Kwa jamaa akifumaniwa tu.
Kwa maana yake unajua ndo kuna peji moja ambayo mtu anakuja anaomba ushauri kwamba jamani nimtongoza na mtu fulani. Alafu anaanza kutilika, watu wanatoa maoni, huyu hamna, huyu nini, huyu yuko hivi na hivi, huyu tabia hizi. Watu wanakuwa wanamfahamu. Kumbe Diva angetoa mapema kwamba jamani kuna shehe fulani nani amenielewa. Diva acha, anaona watu wengi. Kwa hiyo watu wangemshauri mapema angeacha, kwa sababu taarifa na nini waga zipo kwa watu.
Labda kwa jamaa kalivyompa maneno, labda mtoto wa watu akajaa.
Akajaa akasema kwamba da, hata ina haja hata kuulizia watu. Kumbe ni vizuri kuulizia watu. Ulikuwa hata unapata
Na kama umemtoa mtandaoni.
umempenda hata mtu umekutana naye, watu wa mtaani fulani, ulizia hata washikaji watu wa mtaa ule kwamba mwanangu vipi, dem vipi, dada vipi, amekaaje? Ndugu yangu usiguse huyo mtoto. Huyo ni hatari. Halalagi ndani saa 6 usiku utamkuta club. Unasema hapana, nimempenda lakini acha nimwache. Ukiendekeza itakukuta mambo, utapata unachokitaka.
Wewe mwingine sasa kwamba huyu kaka nilijuaga tu ni muongo kipindi kile anajifanya eti yeye ndo ana mahaba, anamfundisha mwanaume, anafundisha wanaume namna ya kumkea mwanamke wako. Anza atapeli kweli huyu mwanaume huyu.
Mzee anasimulia mwanaume takiwa umjali mke wako, mtoa pesa. Kumbe Mange anatuambia kwamba analelewa.
Ana hela.
Hapo kaambia mpe hela mwanamke wako. Yes baby, tutakutumia 600,000, na hii sio haina kazi yoyote hiyo. Utajua mwenyewe unafanya nini, lakini hela kusuka ipo, iko pale pale. Sasa mshikaji kule, ukipata watu sasa kama ukipata mkaka hivi, sema kumbe Diva Mange anakuambia hana pesa huyu. Yuko vibaya.
Yaongea sasa kwamba kiufupi Diva the Boss alienda kwa mganga ili apate mume. Akakutana na huyo kaka. Mbuzi kafia kwa muuza bucha.
Kwa alienda kwa mganga za ndani hizo.
Alienda kwa mganga ili apate mume wewe. Mbona mimi mwenyewe?
Mganga akamwambia usiwe na wasiwasi.
Sio na wasiwasi.
Unataka mume? Mwenye tafuta mwanamke kama wewe. Akamwambia haina haja kupiga.
Kweli?
Niko tayari. Kwani unanionaje kwanza mimi? Unanionaje? Haya bana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.